Mtu mweusi ni mungu mdogo duniani. Mzungu ni mwanadamu wa kawaida. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof. Karibu sana kwa mara nyingine katika kipindi hiki ambacho huwa tunaelezea mambo mbalimbali. Niko na mwalimu atakwenda kujitambulisha na tutaendelea. Mwalimu, karibu sana sasa kwa mara nyingine.
Naam, asante sana.
Leo ni siku nzuri sana, tunakutana kwa mara nyingine tena.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mtazamaji sasa angependa kufahamu ni nani sasa, maana tumekuwa na watazamaji wapya mara kadha wa kadha.
Yeah. Mhm. Mm. Mm. Yes. Yes.
Karibu sana mwalimu kwa majina.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo.
Na tuko hapa kama ulivyoanza kutambulisha mada kuhusiana na mtu mweusi ni Mungu mdogo duniani, lakini mzungu ni binadamu wa kawaida.
Mhm.
Ila leo hii jambo hilo limepinduliwa, liko miguu chini, kichwa chini miguu juu, kwamba sasa hivi imekuwa mzungu ndio Mungu mdogo, alafu mtu mweusi ni shetani. Na nafikiri hiyo yote ni mambo yale ya kujikataa. Kuna stori ambazo huwa zinawatukuza wazungu na kuwafanya Waafrika wawe chini. Mfano, mojawapo ya stori uliwahi kusikia, zilikuwa ni stori, lakini stori zile zikianza kuingia kwenye vichwa vya watoto, mwisho wa siku zinakuwa ni habari kamili. Uliwahi kusikia wakati fulani wanasema Mwalimu Nyerere na waziri wa mkuu kipindi kile alikuwa anaitwa Rashid Kawawa, kwamba walienda kule nje, Kawawa akawa anafanyaje? Amemaliza chai anaweka kikombe, alafu anakuja anamiminiwa tena, anamaliza anaweka kikombe, anakuja anamiminiwa tena, mpaka Mwalimu Nyerere akamwambia funika kikombe.
Gubika.
Gubika. Lakini hizo zilikuwa ni stori za kuwatukuza watu weupe, kwamba watu weupe ni wastaarabu, lakini sisi hatujui chochote.
Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo ndo maana tuko hapa Bwana Diofu. By the way, ndo nilikuwa najitambulisha hivyo.
Sawa sawa.
Sasa nirudi kwako.
Naam. Asante sana mtazamaji.
Yeah.
Tunazidi sasa kusonga mbele mara baada ya kuweza kumsikia sasa mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson.
Mm. Mm.
Wakati huu sasa, pasi kupoteza wakati, twende katika jambo letu. Mtu mweusi ni mungu mdogo duniani, mzungu ni mwanadamu wa kawaida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Mwalimu, mimi na mashaka hapa pia na mtazamaji ana mashaka, ni kwa nini mtu mweusi ni mungu mdogo duniani na mzungu ni mwanadamu wa kawaida?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Mwalimu, tuje hapa katika mtu mweusi ni mungu mdogo duniani, uthibitisho uko wapi mwalimu?
Uh-huh. Sawa sawa. Uthibitisho uko wapi?
Ndiyo.
Kwanza nitaanza kwanza kuelezea kwa sababu tunaweza tukawa tunapata ukakasi, watu wengine wakaanza kujiuliza kwamba inakuwaje mwanadamu unamfananisha na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Sawa na ehe, yes, kwamba inakuwaje.
Ili hali Mungu ndio kamuumba mwanadamu.
Lakini tukumbuke, mimi sijui kwa upande wa wenzetu wa Islamu ambao wao huwa wanasema kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote wala halinganishwi na kitu chochote. Okay, nasema sasa hapa sijui imekuwaje, lakini sisi tukija kwenye upande huu wa Biblia inachokiongea, inaongea kwamba Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Si unaelewa hiyo concept?
Ndiyo.
Tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo ina maana sisi kama sisi, kwa maandiko namna yanavyoongelea, sisi wanadamu hasa watu weusi, nitakuja baadaye hapo kuelezea kwa nini nimesema mtu mweusi ni Mungu mdogo duniani, lakini mzungu ni mwanadamu wa kawaida, kwa sababu pia ni ishu ipo kimaandiko.
Ndiyo.
Unaelewa? Kwa hiyo tunarudi pale pale. Nilikuwa wakati fulani tuna na marafiki zangu ambao ni Waislamu, kwa hiyo wakawa wananiuliza sasa kuhusiana na imekuwaje, kwa nini mnamuita Yesu ni mwana wa Mungu wakati Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu, ikiwa iko namna hiyo, je, inakuwaje mke wa Mungu alikuwa nani? Ni maswali ya msingi sana. Lakini mtu mwingine akiulizwa hivyo ataanza kusema hawa unajua haya mambo ni mambo ya rohoni. Mtu anakimbilia kwamba ni mambo ya rohoni, usiyatafsiri kwa akili yako. No, tunahitaji elimu ili kuweza kuyatafsiri mambo ya namna hii. Hili lilikuwa ni swali muhimu sana liloliuliza yeye, na mimi nilimwambia hivi, kama msaafu nasema Mungu anasikia pasina masikio, anaona pasina macho, Mungu huongea pasina mdomo, Anashindwaje kuwa na mwana pasina mke? Unanipata kitu cha namna hiyo. Lakini huku ilikuwa ni by the way. Okay, naomba nirudi hapa sasa Bwana Diofu kwanza kuelezea hili jambo.
Karibu sana mwalimu.
Ni kwamba hivi, kabla nikiwa naanza kuelezea, kwanza tukirudi kwenye historia, unakuwa tukiwa tunaongelea hapa ukuu wa Mwafrika, na katika kuongelea ukuu wa Mwafrika tumekuwa tukizungumzia Kem au Kemet. Kwa leo ni Misri, Misri ya zamani. Zamani ilitawaliwa na watu weusi. Niwahi kukuambia hapa kwamba mwanamke mweusi alichukuliwa kama ni mungu mdogo duniani. Zamani, Misri ya zamani, na ulikuwa uwezo ukawa farao pale kwenye ile Misri ya zamani kama haukutoka kwenye mapaja ya mwanamke mweusi. Kimsingi kama haukuzaliwa na mwanamke mweusi ulikuwa hauwezi ukawa mfalme wa Misri kwa kipindi kile. Okay, tunarudi. DNA ya mtu mweusi ni DNA ambayo ni very powerful duniani ya mtu mweusi kuliko ya mtu mwingine yeyote yule. Genes hizi za huyu mtu mweusi ndio pale unaona kwamba mtu mweusi na mtu mweupe wakikutana wakazaa mtoto, mtoto atatoka ni mweusi. Umeona? Lakini imeenda mbali zaidi hii DNA kiasi kwamba inafika mahali mtu mweusi na mtu mweusi wanaweza wakazaa mtu mweupe. Ila mtu mweupe na mtu mweupe haijawahi kutokea katika historia ya ulimwengu kwamba wao wakazaa mtu mweusi. Hiyo haijawahi kutokea. Umeona?
Mzungu kwa mzungu
Mzungu kwa mzungu hawezi wakazaa mtoto mweusi, lakini mweusi kwa mweusi wanaweza wakazaa mtoto mweupe. Kwa hiyo tunapoongelea hapa kwamba mtu mweusi ni mungu mdogo duniani, manake huyu ndio baba wa ulimwengu. Huyu mtu mweusi, hata Adam na Eva walipoumbwa hawakuwa wazungu. Wangekuwa wazungu, watu weusi wasingekuwepo, kwa sababu kumbuka, mzungu na mzungu hawawezi wakazaa mtu mweusi. Ikiwa Adam na Eva walikuwa ni wazungu, mtu mweusi alikuwa ametoka wapi? Kwa hiyo katika kutafuta huo ukweli na kufichaficha mambo ya hawa wazungu, kwa sababu wanaelewa hivi vitu, ndio maana unaona kitu wao wanachojaribu sasa kukifanya ni kukuonyesha ushetani, kwamba ushetani kama shetani ni mtu mweusi, lakini malaika na Yesu ni wazungu. Hii ni uongo. Umeona? Huu ni uongo. Kwa hiyo hii point ya mtu mweusi ni mungu mdogo duniani inakuja kwa sababu mtu mweusi ndio baba wa nini? Baba wa ulimwengu. Okay, turudi kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu, hasa Biblia, pale inaposema kwamba tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. It means sisi tumeumbwa kwa mfano nani? Kwa mfano wa Mungu.
kwa Mungu.
Yaani sisi tulivyo ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo sisi sio mali ya Mungu. Sisi ni nakala halisi ya Mungu.
Yaani ni copy na kupaste.
Yes.
Yaani imekopiwa kutoka kwa Mungu akaleta duniani, ikiwa maana kwamba mtu mweusi sasa ni kopi ya Mungu.
Ndiyo. Yeah. Ndiyo. Ehe.
Jinsi ambavyo tuseme kwamba nikikuona wewe mwalimu, nikikuona wewe jinsi ulivyo ni kopi ya Mungu.
Ndiyo. Ehe. Eh. Ndiyo.
Vivyo hivyo ukimuona, ukiniona na mimi hapa ni kopi ya Mungu halisi kabisa, kopi yake.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Halisi ya Mungu. Ndiyo. Ila mzungu na hawa wengine ambao sio watu weusi, hizi ni mali za Mungu. So unanielewa? Au bado hujanielewa?
Mwalimu
Umenielewa au hujanielewa?
Mwalimu, kwa faida ya mtazamaji, naomba urudie.
Maana naona mpaka Bwana Lazaro nyuma ya kamera naye anacheka. Kama umenielewa. Yaani mtu mweusi ni nakala halisi ya Mungu.
Ndio.
Kwa sababu nakala ni inafanana kabisa na original. Hiyo uliongea sasa kwa lugha ya Kiingereza tukisema copy and paste. Lakini mzungu ni mali ya Mungu. Kwa maana kwamba wewe ukiwa na mtoto, yule mtoto ni nakala halisi ya kwako wewe. Lakini vipi ukiwa na nisitumie mifano mibaya sana, wazungu wenzetu wasije wakajisikia vibaya.
Ndio.
Nitumie mifano mibaya. Nitaka kusema vipi ukiwa na punda pale nyumbani, yule ni mali yako. Umeelewa? Yaani ndio maana halisi hawajaribu ukiwa na gari nyumbani kwako, lile gari ni mali yako, sio kopi yako wewe. Kopi yako wewe ni mtoto. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa ndio maana hii point ya mtu mweusi ni Mungu mdogo duniani, kwa sababu mtu mweusi ndiye aliyeuleta ulimwengu. Mungu alimwamini, alimuumba mtu mweusi. Nitakupa sababu. Sababu ni nini? Biblia inasema hivi, zamani kwenye Biblia ukisoma inasema kulikuwa giza na Mungu alifanya vitu kuanzia kwenye giza. Giza ni jeusi jeupe.
Jeusi.
Sasa kwa mtu mweusi na maana ameumbwa kutoka wapi? Kwenye nini?
Kwenye giza.
Kwenye lile giza. Kama ameumbwa kutoka kwenye lile giza, manake mtu mweusi ndio mtu halisi. Sasa ikaja hawa wazungu wamekuja kuzaliwa na nani? Na mtu mweusi. Leo hii muulize mzungu yeyote, historia yenu nyinyi inaanzia wapi? Hajui. Sijui kama unanipata vizuri bwana Diouf. Kwa ndio maana ya pointi hii. Lakini naomba ni kusomea hapa andiko fulani utalielewa.
Karibu sana mwalimu. Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele bila shaka unapata elimu ya kutosha juu ya kuwa Mwafrika sasa rangi nyeusi.
Kitabu yeah. Mm. Mm.
Niko na mwalimu wa neno la Mungu anafafanua mambo kadha wa kadha juu ya mada inayosema kwamba mtu mweusi ni Mungu mdogo duniani, mzungu ni mwanadamu wa kawaida.
Mhm. Mm. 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 Yeah.
Mwalimu, nikupe nafasi sasa kuweza kuendelea.
Naam. Asante sana. Nataka nisome hapa kitabu cha Zaburi. Zaburi ni wote tunaamini.
Zaburi.
Muislamu kwa Mkristo wote tunaamini, kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanaamini katika Taurati, katika Zaburi na Injili. Umeona? Kwa hiyo tukisoma kitabu cha Zaburi, manake hii ni upande wa Waislamu, lakini upande pia wa Wakristo. Lakini lengo ni uzalendo. Lengo ni kujitambua, ni thamani gani tulionayo sisi watu weusi. Kujitambua vizuri sana. Kwa tumekuwa tukipumbazwa akili zetu na zile picha tunaweza kuziona, kila akichorwa shetani amechorwa mweusi. Kila akichorwa mapepo yamechorwa meusi. Lakini akichorwa malaika ni mzungu, akichorwa Yesu ni mzungu. Umeona? Kwa hiyo hivyo hasa ndio nataka tutoe hiyo sasa kwa hiyo dhana.
Hadi ile movie.
Yes. Movie ya Yesu, Yesu mzungu yule. Na watu wachukua picha zake wanaweka ukutani, alafu akiomba anakuwa na hiyo mindset ya huyo. Yesu hakuwa mzungu, no. Hakuwa mzungu kabisa. Hata kuna mhubiri mmoja ni mzungu anaitwa Billy Graham, alishafariki, lakini alikuwa ni mhubiri mkubwa sana Marekani huyo bwana, lakini alishafariki siku hizi. Alikuwa anahubiri siku zote, anaongea anasema Jesus was not white man. Na yeye ni mzungu wa Marekani. Kabisa kabisa. Hata klipu zake zipo. Umeona? Anakuambia kabisa, anasema Jesus was not white man. Alikuwa ni mtu wa brown brown. Sasa brown hata wewe hapa nakuwa na wewe ni brown pia. Kwa sababu unapoongelea mtu mweusi ndivyo iko namna hiyo. Lakini Zaburi ya 82 mstari wa 6 na wa 7 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini unaona mstari wa 7 anasema lakini mtakufa kama wanadamu. Mtaanguka kama mmoja wa wakuu. It means hapa kuna miungu na kuna wanadamu. Ndiyo maana ya kwamba mtu mweusi ni mungu mdogo duniani, alafu mzungu duniani ni mwanadamu. Kuna tafsiri fulani ya Biblia inasema isipokuwa kwa ujinga wenu mtakufa kama wanadamu wengine wanavyokufa. Sio kama unanielewa. Yaani mtakufa kama wazungu wanavyokufa. Lakini nyinyi mngeweza kujitambua kilichoko ndani yenu, mkajijua ninyi ni miungu wadogo, msingekuwa mnajidharau. Ndio maana nasema mtu mweusi ni mungu mdogo duniani, kwa sababu DNA ya mtu mweusi inaweza ikaproduce mtu wa rangi ya aina yoyote hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio nakala halisi ya Mungu. Kama Mungu anaweza akaumba kila kitu kwa namna yake, na huyu mtu mweusi kwa sababu yeye ndio ile Mungu amejitoa nakala, alafu akamweka hapa, akamvalisha mwili. Kwa sababu tunapoongelea Mungu tunaongelea masuala ya kiroho, rohoni, alafu ndo akavalishwa huu mwili. Na huu mwili ulitolewa kutoka wapi? Kwenye matope. Umeona? Kuna mambo mengine hapa siwezi kuyatafsiri sana, yanaweza yakaleta tafsiri mbaya, lakini ile kukuonyesha kwamba mtu mweusi ndio mtu original duniani na ndio mtu ambaye ni Mungu mdogo duniani. Sasa Wakristo wenzangu, sijui kwa upande wa wenzetu Waislamu, kwa Wakristo wenzangu tunaposema Mungu ni baba yetu, kama Mungu ni baba yetu, mtoto wa nyoka ni nani?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Sasa mtoto wa Mungu ni nani? Tunaposema Mungu ni Mungu wa miungu, au miungu ni wakina nani? Tunaposema Mungu ni Bwana wa mabwana, au mabwana ni wakina nani? Sisi watu weusi ndio mabwana ambao sasa hatujajitambua. Kuna mstari mmoja kwenye kitabu cha Mhubiri anasema, niliona watumwa wakipanda farasi kama wafalme na wafalme wakienda kwa miguu kama watumwa. Unaelewa hiyo concept? Kwa maana kwamba wazungu hawa ndio walitakiwa wawe watumwa wetu sisi watu weusi, lakini kibao kimegeuka, wao ndio wafalme wamepanda farasi, alafu sisi wafalme ambao ndio watu weusi sisi tunatembea kwa miguu. Safari bado ni ndefu, uhuru hatuna, uchumi Ndivyo hivyo tunaamuliwa budget na watu wa nje. Ndio maana tunasema kwamba tunamsapoti sana mzalendo namba moja katika nchi ya Tanzania na ardhi takatifu ya Afrika, Mheshimiwa John Joseph Magufuli, kwa sababu ametambua, anaanza kuuibua ule uungu wa mtu mweusi, hivyo ikae namna hiyo. Ndio maana leo hii unaona mpaka wewe unafikiri Magufuli watampenda hawa wazungu, mpaka anasema sasa tuta nini kwenye hii hotuba aliyokuwa anahutubia bunge juzi juzi, alisema tunaruhusu sasa mpaka zile wale watu wa madawa ya asili waanze kufanya kazi. Huo ndio ukuu wa Mwafrika. Mwafrika alikuwa hatumii vidonge. Misri ya zamani hivi mpaka tunavyoendelea hivi, yani hakuna ugonjwa uliwahi kumshinda mtu mweusi. Mtu mweusi hakuwahi kushindwa na ugonjwa wowote ule. Misri ya zamani pale. Leo hii tunawasoma wakina Socrates kwamba ndo Socrates ni father of medicine. Wakati zamani pale Misri kulikuwa na mtu anaitwa Imhotep. Imhotep ametumwa na Mungu, alikuwa ni bingwa wa madawa, hakuna ugonjwa ulikuwa unamshinda na alikuwa ni mtu mweusi. Kwa ndio maana tunaposema kwamba mtu mweusi ni Mungu mdogo duniani, maana nikisema hapa tu hivi hivi ni Mungu, mtu mwingine anasema Biblia imekataa. No, jamani, Biblia ndio imeongea kwenye kitabu cha Mwanzo 1:27 nafikiri. Anasema Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Mimi, wewe na mweusi mwenzetu ni nakala halisi ya Mungu, isipokuwa wazungu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya nakala na mali. Umeona?
Sawa sawa, mfano wako ule wa kwanza ule niko na utafakari kwamba kopi na mali, yaani una gari lako nyumbani, yaani ile ni mali yako, lakini mtoto wako
Yeah. Yeah. Ile ni mali yako. Yes. Lakini na mtoto wako nyumbani yule ni kopi yako.
ni kopi yako.
Yes.
Aise,
Sasa utathamini kipi kati ya kopi au mali?
kopi
Ndiyo, kwa sababu ile ni wewe. Ndio maana Mungu anaumia sana kuona watu weusi mbona hawaamki, wakati wao mimi ndio nimewaumba iko hivyo. Haya, hata tukifuata historia tu, tuache mambo ya Mungu, tufuate tu historia hii ya wanahistoria wanayotuambia. Okay, unaambiwa mwanadamu wa kwanza fuvu lake kufumbuliwa lilikuwa ni wapi? Si ni huko Afrika?
Afrika,
Kwa hiyo itimizi kwa mantiki hiyo, ina maana hata bustani ya Edeni kumbe ilikuwa Afrika. Ndio tunapata fuvu la Adamu na alikuwa ni mtu mweusi. Hiyo ni historia tu. Inakuja inakuleta kule kule kwenye maandiko.
sio kusema kwamba ni Iraki kama vile ambavyo umesema.
Wewe bwana, Iraki. Hiyo nimesema kwa mujibu wa historia.
Kwa historia ndio.
Tunasemaje sasa? Umeona? Kwa mujibu wa historia, mtu ambaye alikuwa wa kwanza fuvu lake limefumbuliwa ni wapi?
Sawa sawa.
Ni hapa kwetu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tukijitambua watu weusi kama miungu wadogo, tunaweza kuumba vitu kama Mungu anavyotufikiria sisi, alafu hivyo vitu tutakavyoviumba hawa wanadamu sasa ndio wao watakuja sasa. Kwa hiyo Mungu ametupendelea sana, ila tumefungwa nini?
Mfungu wa akili.
Tumefungwa ufahamu na akili. Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji, bila shaka unaelewa sasa namna ya kuweza kujitambua Mwafrika wewe na mimi pia, yatupasa tujitambue ukuu wetu uko wapi na tuone thamani ya kuumbwa na Mungu.
Yeah.
Basi tukiwa tunaelekea tamati sasa katika sehemu hii ya siku ya leo, basi kabla hatujahitimisha nirejee kwake mwalimu sasa aweze kutamatisha kwa upande wake. Mwalimu, karibu sana sasa, unamalizaje sasa?
Naam. Mimi ninachoweza kumaliza nacho, tunatakiwa na tunashukuru kwa hizi juhudi ambazo watu wengi wanajaribu kuzielezea, na tunafurahi kwamba watu wanaendelea kuamka sasa. Wanaendelea kuamka, hasa sisi watu weusi. Nipende tu kumwambia mtazamaji wetu kwamba sisi watu weusi ndio watu original ambao tuliumbwa kwanza. Ndio maana tunafafanuaga ile aboriginals, abstract from God himself. Umeona? Na naongeaga hii nirudie tena hapa ili iendelee kuingia tena.
Naomba uirudie kwa sababu ni moja ya historia ambayo mara kadha wa kadha mimi nimekuwa nikikuambia siku moja ukae na mimi nje ya kamera unifafanulie.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu naomba mwalimu uielezee alafu tuweze kuhitimisha sasa.
Yeah. Kwa sababu mtu mweusi ndio mtu aliyeumbwa kwanza. Aboriginals. Ab. Umeona kuna neno pale aboriginals, A B.
A B A B
Ile A B inasimama kama abstract from God. Sasa ku abstract ni nini? Kiswahili chake nashindwa kuweka vizuri. Abstract from God. Yaani kwa maana kwamba huyu ni mtu ambaye ametokana na Mungu moja kwa moja. Ndio maana tunaitwa sisi watu weusi aboriginals.
original.
Original. Umeona? Ndio maana hii kitu ni original, imekuwa abstracted from God himself. Umeona?
Kwa hiyo mtu mweusi ndiye aliyeumbwa kwanza, lakini kwa sababu tumekuwa sasa tunajikataa, ndio hivyo sasa basi, hakuna namna, lakini ukweli uko namna hiyo. Kwa hiyo mimi kwa kumalizia, Bwana Diouf, niseme tu kwamba mtu mweusi ukijitambua, hakuna mtu wa kukuzingua tena. Mtu mweusi ukijitambua, ukajijua wewe ni Mungu mdogo duniani, alafu wazungu ndio wanadamu wa kawaida, hakuna mtu wa kunini. Ndio maana wazungu walijua hawa watu weusi wakijitambua kwamba wao ni miungu wadogo, si tutaenda kuwaabudu.
Sisi tumekwisha.
Kwa hiyo tumekuisha. Kwa hiyo tufanyeje? Tupindue meza ili wao wanatuabudu sisi. Uongo kweli kwamba watu weusi wanawaabudu wazungu? Iko wazi hiyo. Umeona? Kumbuka Biblia inasema hivi, akopae ni mtumwa wa akopeshaye, tajiri humtawala masikini. Sasa wao wamejidai wao ndo matajiri, lakini ni kwamba wamepindua kibao. Lakini ndio maana Mungu alituwekea Afrika huku kila kitu. Unaona hayo mataifa ya nje yanayoendelea ni kwa sababu ya madini yanayopatikana Afrika.
Au mwalimu, ni kwa sababu ya namna ambavyo vitabu vya Mungu vimeendelea kueleza ya kwamba au ni kutokana na vitabu vya Mungu, hasa Biblia na vitabu vingine ambavyo vimedumu kuandikwa, ndivyo ambavyo vimesababisha Waafrika kujidharau, hasa hasa vitabu ambavyo vimeandikwa kutoka nje ya Afrika.
Yeah. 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 Yes, tutakuja hilo kulielezea vizuri zaidi, kwa sababu pia hata kuna mambo ambayo yanakuwa yanapotoshwa ndani ya hivi vitabu. Na hiyo tutakuja tuangalie kwanza historia kwanza ya vile vitabu. Ndio maana Biblia mtu anapokusomea tu hii ya Kiswahili lazima ujue kwanza chimbuko la hii Biblia ya Kiswahili imetokea wapi. Mfano hata kwa wenzetu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka, yani siku 5 kabla hajaondoka duniani, alisema, alitoa unabii. Alisema baada ya mimi kizazi cha tatu kitakuja ambacho kitakuwa sio mimi. Umeona, kizazi ambacho kitakuja kuleta mambo ambayo mimi, mambo yale niliyotumwa na Mwenyezi Mungu, wao watayapindisha yale mambo. Unaona? Kwa hiyo katika kuyapindisha hata hivyo pia kwa wenzetu pia Waislamu pia iko namna hiyo. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa na faida zao wao wenyewe, wanajaribu kutafsiri maandiko tofauti na namna ambavyo maandiko yanavyoongelea. Kwa hiyo mimi nikuambie tu Bwana Diouf ni hivyo. Lakini yes, lakini la mwisho kabisa Bwana Diouf, bado hapa sisi tuko tunawaambia ndugu zetu kwamba wanaweza wakatusapoti bado.
Tutakuja kuzungumza jambo hili.
Wanaweza wakatusapoti kwa juhudi hizi kwa sababu bado kuna vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kuendeleza harakati hizi za ukombozi wa kifikra wa mtu mweusi au kuelezea ukuu wa Mwafrika.
Ndio, mtu mweusi.
Kwa hiyo tuna namba ile ambayo wanaweza wakaitumia ambayo ni Airtel Money kwa ajili ya mchango wao.
Naam. Sawa sawa. Naam, mtazamaji, wakati huu sasa kama vile ambavyo mwalimu ameweza kukwambia kwamba bado tuna uhitaji wa baadhi ya vifaa ambavyo basi vinaweza vikatufanya sisi tukaendeleza harakati hizi za ukuu wa Mwafrika.
Ndio. Yeah.
Namba ambayo unaweza kuitumia wakati huu ni 0787 69 24 24, 0787 69 42 42. Fanya hivyo basi utakuwa umetusapoti sisi, lakini pia utakuwa umewezesha sisi kuendelea kukuletea mambo mbalimbali ya kizalendo pamoja na ukuu wa Mwafrika. Mwalimu, tunamaliza sasa.
Naam. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi wako huo.
Asante sana. Asante sana.
Naam. Mtazamaji, tunafikia tamati sasa. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini usiache kusubscribe akaunti hii ili uendelee kupata mambo mbalimbali ya kizalendo, bila kusahau kucomment, lakini kulike, bila kusahau kubofya kile kikengele ambacho kitakufanya wewe uweze kuwa unapata notification ya kile ambacho kinakuwa kimepostiwa katika akaunti hii ya IBM. Mimi naitwa Deogratias Festo Diofu. Tukutakia wakati mwema na endelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali.